Ni sana afya ya mama na mtoto.
Bila afya huwezi ukaenda kulima, bila afya huwezi kusoma, bila afya huwezi kufanya kazi za kuingiza vipato. Kwa hiyo sisi tunapenda tu, actually tumejikita katika kuchambua hii bajeti kwa sababu tunajua kama bajeti ya afya ikiwa imenona, ina maana ni sekta zote zitakuwa zina perform, yani zinafanikiwa zaidi. Kwamba wewe ndugu yangu ukiwa na afya hivyo unaweza kuja hapa kwenye kipindi kama hivi ukiwa uko vizuri, ni kijana na nini na nini. Lakini hiyo ni kwa ujumla, lakini specifically tunaangalia jinsi ambavyo afya ya mama na mtoto ina athari kwenye maisha ya vijana wengi, kwa maana ya ile population na ya vijana kwa sasa. Tunaangalia jinsi ambavyo vijana sisi tunafanya kazi katika shule za msingi na sekondari, tunaangalia jinsi barehe zinavyowasumbua. Sasa kama hakuna elimu ya kutosha kwa watoto, ina maana wanaleta matatizo makubwa katika jamii na katika taifa kwa ujumla, kwa sababu tunajua hapo kutakuwa kuna maambukizi ya ukimwi, kutakuwa kuna mimba za utotoni, kutakuwa kuna ndoa za umri ambao hujatakiwa. Kwa hiyo tunaiangalia hiyo hapo kwa jicho hilo ili lisilete maafa, kwa sababu tunajua watoto wa kike wanakuwa balehe zinavyosumbua vijana wa kiume wa kike, lakini wa kike wanakuwa wao wana matatizo makubwa zaidi kufikia ndoto zao kama hii afya, kama elimu hii ya afya uzazi hawajaipata, kwa sababu tunajua mtoto wa kike akishapata mimba anatakiwa atoke shule, aache kusoma. Lengo la msingi la kwenda shule anatakiwa apate elimu, asome, amalize. Sasa akitoka shule kwa ajili ya mimba, wewe ndugu mtangazaji, unaona hiyo ni sawa kabisa kwamba unataka jamii ya hiyo watoto ambao wa kike hawajasoma, wameishia labda form 1 au darasa 6, tuna kesi nyingi hapa, au form 4 hajamaliza. Sasa huyo future yake ikoje? Kwa sisi tumejikita hapo ili kuokoa vijana hawa wasipate matatizo wakashindwa kufikia ndoto zao. Kwa ndio maana tunaangalia jinsi gani serikali inapanga budget mahususi kwa ajili ya vijana hawa ili watokane na haya matatizo ambayo yanaweza yakatokea. Sasa kama tulivyosema, Wajibika inafanya kazi kuimarisha mifumo, ikiwa mojawapo na hiyo mifumo ya bajeti allocation kwenye vituo, tuhakikishe kwamba elimu inaenda, mifumo ile utoaji wa elimu ili kuwaelimisha wale watoto wasipate mimba, si ndio?
Ndio.
Lakini kama wanaweza wasipate mimba, lakini je, wakipata mimba tayari mtu ana mimba, sasa anatakiwa afanyaje ili aweze kujifungua salama? Kwa sababu tunajua mtu akipata mimba katika umri mdogo tayari anakuwa yuko exposed, sasa yuko wazi kwa ajili ya matatizo mengine ya complications za uzazi. Kiswahili itanisaidia, yani zile changamoto za uzazi.
Changamoto.
Kwa hiyo unakuta kama mtoto atakuwa amepata mimba katika umri mdogo, tayari yule ni kundi hatarishi katika wakati wa kujifungua, kwa sababu tunasema hivi, mtoto binti ili aweze kujifungua salama, viungo vyake vimekomaa, at least awe na miaka 21, sio chini ya hapo. Sasa sisi kundi tunaliangalia ni kuanzia wenye miaka 15 hao ambao balehe zinasumbua hapa, na sasa hivi imeshuka kidogo, watu wanaanza hivi kupractice hizi mambo mapema. Kwa hiyo tunakuta hawa watoto kama hatupeleki elimu mashuleni, tayari tunakuta tuna matatizo kama matatu. Kwanza anakuwa yuko hatarini kupata magonjwa ambayo ya kuambukiza kama HIV, lakini ndio hiyo mimba, lakini wengine wanaenda kuolewa. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu vitatu sisi tumeona hapana, hatuwezi tukaviacha hivi hivi, lazima tuviaddress. Mifumo yetu ya afya lazima ifanye kazi kuondoa matatizo haya.